Bwana asifiwe. Nguvu ya maombi. Unajua Mungu anakaa katika maombi. Nguvu za Mungu ziko katika maombi. Kama wewe ni mtu unaogopa kuomba, mpendwa, shetani atakupepeta kama ngano. Bwana asifiwe. Wewe kama ni mtu wa kulala tu, ati unangojea ifike Jumapili ndio uingie kanisani, na kuambia badilisha mwenendo, badilisha mtindo, anza kutafuta maombi inahusu nini, ama umuhimu wa maombi ni nini. Bwana asifiwe. Katika maombi Mungu huokoa mtu. Katika maombi Mungu huleta mtu. Bwana asifiwe. Nashukuru. Bwana asifiwe. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kawaida yao. Wao hakuna kazi walikuwa wanafanya, walijua ya kwamba neno linasema tafuta ufalme wa mbinguni kwanza na yangine mtazidishiwa. So walishika lilo. Wao hakuna wakati ulikuwa unawakosa katika nyumba ya Bwana. Ikifika saa 9 walikuwa wanaenda mahali pale. Bwana asifiwe. Na unajua shetani naye pia hakosi kuleta majaribu. Hao watumishi wa Mungu walikuwa wacha Mungu, walikuwa wanamtumikia Bwana, wakiita Mungu mbingu zinafunguka. Lakini shetani naye hakujali, aliwapa majaribu. Na kwa sababu walikuwa wacha Mungu, watu wanaopenda maombi, walimshinda shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Angekuwa mwingine angeanza kulia, "Oi, sasa nitafanya namna gani? Mimi sasa ni..." Ukimpenda Mungu hata upitie majaribu namna gani, kuwa na tumaini ya kwamba Bwana atakuondoa mahali pale. Amen. Msomaji wangu, kwa sababu ya wakati, nisomee Mitume 16 kuanzia 16 hadi 34. Hawa ni watumishi wa Mungu, Paulo na Sila. Walikuwa watu ambao wanapenda maombi, ndio maana ninanena kuhusu nguvu za maombi. Bwana asifiwe. Kama hawangekuwa watu ambao wanajua faida ya maombi, hawangetoboa. Lakini walijua na wakajua ya kwamba wanayemtumainia atawaokoa.
Faida nyingi kwa kuwajua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele, akisema, "Watu hao ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu." Akafanya hayo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, "Mtoke huyu." Akamtoka saa ile ile. Basi bwana wake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makali, wakasema, "Watu hawa wanachafua sana mji, nao ni Wayahudi, tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi." Makutano wote wakaondoka wakawaendea. Makadhi wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mbatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, "Usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa." Akataka taa ziletwe, akarukia ndani, akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta nje akisema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Wakamwambia neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akaosha mapigo yao, kisha akawabatiza yeye na watu wake wote katika huo huo. Akawaleta juu ya nyumbani kwake, akawaandalia chakula, akafurahi sana, yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Bwana, nitumie kama chombo mfalme. Nena ndani mwangu, ondoa yaliyo yangu. Achilia Roho wako Mtakatifu akashuke na akanene. Tawala mfalme mahali hapa Jehova. Naponena guza mmoja mahali alipo Baba. Kila mmoja ako na shughuli, shida, hitaji lake mfalme. Baba, ukamtimizie jinsi ulitimizia watumishi wako. Asante kwa sababu unaenda kutenda, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Jinsi nilivyosema ya kwamba nguvu ya maombi. Na hapa tena kuna moyo ambao kumbe Mungu alikuwa anaitafuta. Amen. Kwa sababu hao watu ilikuwa desturi yao ya kwamba kila siku saa 9 wanaingia katika hekalu kumwabudu Mungu. So siku moja waliamka masaa yao ya kawaida wakielekea katika nyumba ya Bwana kumwabudu. Na mahali pale kuna msichana ambaye huwa anawekwa. Huyu msichana alikuwa anawekwa na watu ambao walikuwa wanapata faida kutoka kwao. Na huyo alikuwa na roho ya kuangua, yani wanaita roho ya unabii. Wakatoe ile roho iliyokuwa ndani ya ule msichana. Bwana asifiwe. Wakati walipopita, huyu msichana akasema, hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Bwana, shetani anajua mpaka watumishi wa Mungu, anawajua. Mpendwa, nakuambia kama wewe ni mtu wa maombi, popote unapokanyaga shetani anakujua, anajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Na kama wewe ni fukufuku, anajua. Kama wewe unajificha kila Jumapili unaingia ndani ya nyumba ya Mungu, na ikifika siku zingine ukitoka kwa hii mlango unafanya zako, anajua. Na siku moja atakuanika. So ile roho ikasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Ikabidi Paulo akageuka, akamtazama, akajua hii sio roho ya Bwana, akaikemea na ikamtoka. Bwana asifiwe. Watu wake wakasikia uchungu kwa sababu sasa hawatapata faida. Bwana asifiwe. Pale ndio walikuwa wametegemea, kwa sababu ukipita ile roho inakuagua, inakuambia mambo yako, unawacha pesa. Wale watu wanapata faida, wanaenda kutumia. Lakini sasa wamekata mizizi ya mapato yao. Bwana asifiwe. Wakasikia uchungu, wakaona sasa sisi tutakula namna gani? Wakati unaposimamishwa kazi, huwa unajiuliza mambo mingi sana. Nitaishi namna gani? Nitakula namna gani? Watoto watasoma namna gani? Hivyo hivyo hao watu walisimamishwa kazi yao, kwa sababu kazi yao ilikuwa ndani kwa huyo msichana. Wakati yeye anapata pesa, wanahesabu, wanaenda kununua vyakula, kusomesha watoto, kufanya vitu zao. Lakini siku hiyo kazi ilisimamishwa. Wakaona, hawa tubadilishe jina sasa. Wakawashika, wakawakokota mpaka sokoni. Bwana asifiwe. Unasikia statement imebadilishwa, hawa ni Wayahudi. Yaani hawa ni wamcha Mungu. Unajua wewe ambao unamtumikia Bwana, wewe ambao unamuita Mungu, uko na jina ulipewa na ujui. Hata kwenu ulipewa jina, huyo ni muokovu. Bwana asifiwe. Na kama wewe ni muokovu kufuku pia wanajua.
Huyu anajifanyanga tu ameokoka, huyu achana naye. Huyo tunamjua. Lakini kama unatumikia Mungu, haushiriki mambo, mimi sijaokoka, mimi hapana. Yaani mtu atatoa excuse. Lakini wale walijua ya kwamba hata kama ni magumu, moto nini, wako na mtetezi wao. Bwana asifiwe. Walivumilia, wakatandikwa. Anataka kujua umesimama ama jaribu likikuja utaanguka. So hao watu walipopigwa hao hawakujali. Mungu alikuwa amekaa tu anawatazama, hawa ni watumishi wangu kweli. Bwana asifiwe. Leo hii mwokovu aliyeokoka, praise and worship, watumishi wa Mungu, jaribu likikuja anaweka Mungu kando, anakimbia kwanza kwa mganga, aseme unajua Mungu ukimuita huwa anachelewa, lakini mganga ataniambia mambo yangu haraka. Hujui huyu ni mwanadamu, ni fedha zako anahitaji, hakuna kitu amekusaidia. Bwana asifiwe. Watu leo hii kumwabudu Mungu na kungojea Mungu imekuwa shida, imekuwa shida. Jaribu likikuja ama magonjwa ikuje, instead angojee Mungu, amuite Bwana, utaona amekimbilia, ai, hii ugonjwa imenisumbua sana. Mwingine atatoka huko amdanganye. Kwanza sana sana wamama ndio wanapenda kudanganya. Hey, unaona mimi yule mtoto wangu alikuwa tu na ugonjwa kama hii, nilimpeleka tu pale kwa kamaliza, alimaliza. Unasema hey, huyu Mungu mnaomba, huyu Mungu anakawia, wacha nikupeleke kwa kamaliza. Mbio tu umeenda kwa kamaliza. Bwana asifiwe. Bwana anakuangalia tu, na unajua yeye ni wa rehema. Utaenda ufanyiwe visarakasi, ukuje hakuna kitu. Yeye ni wa rehema. Katika nyumba ya Mungu mimi ni nani? Ukishajielewa wewe ni nani, mpendwa, hakuna siku utatishwa. Hawa watu Paulo walikuwa anajielewa, sisi ni watumishi wa Mungu aliye juu na atatuokoa kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Walipopigwa mijeledi wakapelekwa korokoroni, wakasema basi sasa mmetupeleka mahali pazuri sana, hapo ndio tulikuwa tunataka. Wakawekwa ndani, wakafungiwa ndani. Jamaa nao hawakushituka, miili inauma, wamefungwa, damu zimetapakaa, nao wakaanza tu kumwabudu Bwana, kumwabudu Bwana. Hawakuomba, walimwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Katika gereza wakamwabudu Bwana, wakamuita Mungu. Hapo sasa Mungu ndiye alianza kufanya kazi. Wakati walianza kuomba, wamefungwa, tetemeko la ardhi likatokea. Bwana asifiwe. Ile minyororo ikakatika, jamaa wakafunguliwa, milango ikafunguka. Hapa ninamaanisha nini? Katika magonjwa ulio ndani, yale ambayo unaona hayawezi pona, mpendwa, wakati unamuita Bwana, wewe tulia, mngojee Bwana atafanya nini. Wacha wasiwasi. Waganga ambao wanakuroga, wachana nao. Wewe vita si vyako, vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe. Ukishasimama katika hili jina la msingi Yesu Kristo, my friend, wachaga kutetemeka. Wacha kutetemeka, wacha kushituliwa na mganga. Mganga anakujua vizuri. Kama uko ndani ya Yesu, vitu vyake hakuna siku vitafanya kazi kwako. Hakuna. Hata waende kwa ule wanasema watoe mang'ombe manini, watoe mafedha ati watakumaliza. No way, hakuna. Bwana asifiwe. Kwa sababu wewe ni mpako wa mafuta, unajua unawakanga moto. Huwezi jua wewe unawakanga moto ukitembea. Shetani kakitumwa kanaona moto. Hey, hey, hey. Pale hapo ndio tunataka tu. Oh. No, no.
Asifiwe. Ukiwa mtumishi wa Mungu, mteule wa Bwana, Bwana alishakuwekelea mkono, mchawi, mganga, hakuna siku atakuroga. Na niko na experience mimi. Waganga wangapi? Wawili wali na Bwana alikuchagua mpendo, usitetemeke, usitetemeke. Ulishawekelewa muhuri pa, wewe ni mtumishi wa Mungu. So wakati tuliondoka, nyanya akaniambia, nikauliza, akamwambia nyanya, Paulo wakawekwa ndani ya gereza, wakaanza kumuita Mungu, wakamtukuza Bwana. Tetemeko likatokea ghafla. Kumbe moyo wa ule mlinzi ndio Mungu alikuwa anataka. Bwana asifiwe. Walifungwa, hawakukula, walipigwa viboko, hakuna kitu walifanyiwa, na njaa yote. Lakini Mungu alikuwa anataka kitu mahali pale ndani ya gereza, ndio maana aliruhusu waingishwe mahali pale. Wacha nikwambie mpendo, hata ukishikwa ukipelekwa gerezani usitetemeke kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Huenda Mungu kuna kitu anahitaji mahali pale. Ukienda hospitalini usitetemeke, huenda Mungu kuna kitu anahitaji mahali pale, ako na sababu wewe uingie pale. Usianze kusema na Mungu ninakuitanga, mbona umeniacha? Hakuna. Kuna siku Mungu anakuacha wewe, ndio unawachanga Mungu. Bwana asifiwe. Licha sisi tuko huu mwili ni wa kawaida, lakini kuna spirit ya Mungu inakaa ndani mwetu. Mwili utasikia uchungu sawa, lakini spirit ile itafanya kazi. Bwana asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alikuwa duniani akazaliwa na mwanamke. Yeye alikuwa spirit ilikuwa ndani ya mwili huu wetu, na huu mwili ndio uliumia, lakini moyo ulikuwa kamilifu. So wacha mapenzi ya Mungu yatimie, usikupende mapenzi yako yatimie. Bwana asifiwe. Ati ya kwamba unaona unashikwa unaanza kuhangaika, sasa pastor ako wapi? Sasa mimi naombanga, mbona hawa watu wanakuja kuni? No, hayo ni mapenzi ya Bwana yanataka itimie. Wakati Yesu alipokuwa anajua anaenda kusulubiwa, ukisoma Luka 22 kuanzia 38, ya kwamba aliomba ya kwamba Bwana, kikombe hiki niondolee, lakini kwa sababu ni mapenzi yangu